Mama.
Marahaba, habari ya jioni.
Ah, salama. Huko ni njema kabisa.
Mary, kamwite dadako aje wasalimie wageni.
Ah, sawa.
La Mungu loniumba mimi, ndo Mungu lowaumba wao, maana KULONA.
Mungu.
Mke wangu.
Mume wangu jamani. Mume wangu.
Huo sio ukweli ulioambiwa ukatafute, kwa sababu huyo unaimuona sio wa kwako. Nendeni mkaitafute KULONA katika mlima wa Legeza Mwendo.
Mungu Baba, ni mwana nimesanda.
Afu Zaidi, njoo kae huko. Afu nyie watoto mbona mnanichanganya? Mnafahamiana kweli nyie? We, unamfahamu?
Huyu mke wangu anaitwa Sonia.
Huyu ni Zaida mke wako wapi? Mwanangu hajawahi pata hata mchumba.
Zaida, mimi naitwa Sonia na wewe ndio mume wangu.
Hivyo jamaa wewe, mbona unanichanganya wewe? Eh? Umetoka huko unasema unakuja kwa bibi yako huko afu hatimaye unaanza kupalamia watoto wa watu hapa.
Sio kwamba mimi nampakamia watoto wa watu jamaa. Mimi ngoja, yani kuna mambo yalitokea huko ni mjini tu madogo madogo, lakini mimi huyu mke wangu na lengo sawa, nitaka kwenda kwa bibi huko, lakini sasa mimi kufika huku kijijini huku nilikuwa na kiujumla nilikuwa nampata huyu mke wangu kutafuta ukweli fulani.
Hivyo umesahau uliniambiaje kuhusu mke wako afu leo unaanza kusema huyu mke wako?
Nisikize nikwambie mkaka. Mimi siwajui. Kiujumla tu ngoja nini niwaambie ukweli. Kwanzia yani mimi kwanzia wote mimi siwajui. Mimi ni mke wa mtu na sijui nimefikaje huku.
Wewe mkelele huko. Kwanza mimi nimeshachoka na mambo yenu. Hem, twende tukukule tukatafuta ukweli. Afu wewe kijana, yaani ole wako tukifika huko, yani ionekane umeroga mwanangu wewe. Utanitambua mimi nani? Twendeni tukautafuta ukweli. Ukweli utapatikana tu.
Mungu Baba, ni mwana nimesanda.
Karibuni KULONA. Hapa ndipo mtaupata ukweli wote uliojificha. Binti Sonia, ukaribie mlango wa KULONA. Sogea, usiogope, maana ya kupasa nafsi yako iungane na mwili wako, na mwili huo umwachie Zaida.
KULONA. Mungu Baba, ni mwana nimesanda, maana yanaonikuta nashindwa kuvumilia.
Msiogope, binti Sonia na binti Zaida watatoka wakiwa salama. Najua mnajiuliza mimi ni nani na kwa nini yawatokee yote hayo.
Be. Wewe ni nani be? Mbona unafanana na mimi hivi? Mimi mwenyewe nashangaa na kuona unafanana na mimi.
Mimi ni KULONA, Mungu wa watu wanaofanana, mapacha na wasio mapacha.
Karibuni. Karibuni. Mmeshafika kwa mganga Selezila Kipara hapa, mmeshafika ndo hapa.
Mama, familia yetu ni ya kilokole. Sasa mimi na uganga wapi na wapi? Hakuna hata mganga mmoja katika familia yetu.
Mama, unaanza kuchanganyikiwa eh?
Nimekuja kulima mama. Kama mna kazi naombeni mnisaidie kazi mama.
Wengi wenu mlijua Zaida akachanganyikiwa kwa sababu kuna muda alisema hawafahamu, na kuna muda alidai aende kwa mume wake, na wakati mwingine alijiita Sonia.
Lakini wote hamkumwamini, mliona tu kachanganyikiwa.
Baba, nini?
Wewe ni nani?
Ameamka. Zaida. Zaida, tulia.
Wewe ni nani?
Mimi mama yako. Ndio mume wako, una mume wewe?
Mamangu, mume wangu yuko wapi? Au mume unasoma. Hebu niachilieni, tulia.
Hebu tulia. Hebu kimbia. Nani?
Wewe Zaida.
Tulia.
Zaida,
Zaida, tulia.
Kaka, naomba
tulia Zaida.
Ndio tumpeleke ndani.
Hebu mbebe.
Nataka nikwambie kitu. Mimi sio Zaida.
Sio Zaida.
Mimi naitwa Sonia.
Sonia tena?
Na nataka nikwambie kitu. Hata huyu mdada niliye naye hapa simjui.
Humjui? Si mdogo wako wewe?
Mwili wa Sonia na nafsi ya Zaida nilikuwa nayo mimi. Ninyi mlichokuwa mmebaki nacho ni nafsi ya Sonia ambayo ipo kwenye mwili wa Zaida. Na yaona maswali yenu mengi sana mnaojiuliza vichwani mwenu na mioyoni mwenu. Mnajiuliza kwa nini mganga alifariki, lakini ukweli ni kwamba mganga alihitaji kuingia katika mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu huwa ni wa Mungu tu, hauingiliwi na mwanadamu yoyote. Mpango wa Mungu utabaki kuwa wa Mungu na malaika wake tu, kama mimi nilivyotumwa kuja kumrudisha mwana mpotevu kwenye familia yake. Naiona shauku yenu, mnahitaji kujua Zaida ni nani na Sonia ni nani. Lakini mi nawaambieni, Sonia na Zaida ni watoto mapacha, kitu ambacho hata mama aliyewazaa hakujua, lakini Mungu wetu muumba mbingu na nchi alijua, kwa maana zilitumika hila za muovu shetani kumuiba mtoto angali akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake.
Naona maluelu mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.